Arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa me thĩna ta marũgaime, tondũ nĩ
Jehova ũrathamaka.
Mwathani arogocwo. Amen.
Tũtiumbũraga kũhotwo. Oi.
Tumbũraga tũrĩ ahotani.
Tũtiumbũraga gũthira. Twĩtĩkĩtie ĩni arĩa arwaru rĩu nĩ moige. Arĩa marwaru rĩu nĩ moige. Arĩa marundĩtwo moige. Arĩa me thĩna ta marũgaime. Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka.
Gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire mĩrũthi na rũcinĩ atumĩra mũgima
Ĩni marĩma. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige. Arĩa marwaru rĩu nĩ moige. Arĩa marundĩtwo moige. Arĩa me thĩna ta marũgaime. Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Twĩtĩkie tũtiumbũraga gũthiĩ. Twĩtĩkie tũrĩ ahotani. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige. Arĩa marundĩtwo moige. Rĩrĩa me thĩna ta marũgaime. Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Nĩkũgĩaga ũtheri kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ. Rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno. Ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Kũgera ruo-inĩ tondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki. Ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Gũkũgera ruo-inĩ tondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki. Ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Danieli ĩkĩigua guoya tondũ arĩ mũthĩ. Ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Hallelujah, amen. Rekei tũhoere sadaka citũ. We Ngai mũthingu, twarathima matega maitũ maya tũgũtegeirie ũmũthĩ. Nĩ kũrutĩtwo mbia cia mĩhothi ya kwĩyendera, icunjĩ cia 10 cia gũcokia ngatho, ona mahiũ na indo cia mĩgũnda. Ndacirathima ciothe, ndacitheria thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Ũrathime andũ aya Mwathani Jesu mĩtũrĩre-inĩ ĩno maratũra matukũ maya na marĩa magoka. Ũmarathime tondũ wao na njiaro ciao, ũrathime ihiko ciao, wĩra wa moko mao ũikare wĩ mũrathime, ũmarathimĩre ũhiũ-inĩ, matarage baida yao nĩ Thithino yao nĩ baida theri. Ũndũ wothe marĩkaga na moko mao ũgatheremaga, na we Ngai ũmakĩragĩrie ũtana waku. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya twarathima sadaka citũ. Amen. God is good and all the time. Hĩ mũtinarĩkia hau hangĩ. Ate? Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa ajili ya wale tuko hapa, na hii kanisa inakuwa international, sababu sasa Kikuyu yetu haifanyi sana. Na iguo twendete kũrĩ Gĩkũyũ mũno Pastor Macharia rĩu. Sasa mi nasikia hapa lugha ya Kimeru, ngwambĩte kũria kĩũria kũnogoka nĩ ndũĩ. Kunogoka, kunogoka. Mũthuri waku nĩ anogokire. Na najua, mi najua kunogoka ni wakiruta wĩra mũno ũkahurũka, ũkanogoka. Kumbe tigo mwena ũrĩa. Pande ile ni kusonga. Oh my. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana wageni wetu, karibuni. God bless you. Na msikie mkiwa nyumbani. Mama wa kutoka umesema Jerusalem, Israeli, New Jerusalem. Oh, wale Wakorino wa New Jerusalem. Karibu. Sunday iliyopita tulipokea Wakorino karibu 7, Mahiga Meru family mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kanisa bado tuna Wakorino wengi. Wapi isipokuwa Priscilla amefungua kiremba. Oh, uko hapa? Hiyo mtaonana mtu wa New Jerusalem wewe. Lakini mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mamu ukisikia uko nyumbani na uko mahali panafaa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni vizuri kupokea watu wote, watu bora tu lengo moja liwe ni kumweka Yesu ndani na kulimia ule upendo. Huyo toro ni Naomi, tutafuta hiyo upendo, tutafuta hiyo upendo ndio itatufanya tuingie mbinguni. Na ujue Baba Boy, Bible inasema kipimo cha upendo wa Mungu. Kuna upendo mara nyingi. Giriki ndio inatoa vizuri, inatoa fileo, inatoa agape. Kuna ile upendo, upendo wako na Mungu huwa unapimwa kama vile mimi napenda huyu ndugu. Kama simpendi huyu naona na macho. Mungu ile sijaiona, siwezi mpenda na simjui, na kama simjui sitaenda kwake. Amen. Kwa hivyo kipimo ni pendo. Haki hiyo jina upendo limebeba mambo mengi. Amen. Lakini Mungu ni mwema. Na mimi nashukuru sana kwa sababu ya mambo yote. Leo baada ya ibada tutaweza kubaki ile komite ya mjengo, sababu si kuna wageni wanakuja. Na hawa wageni wametoka mbali, si wa hapa, lakini wamesikia kuna mjengo tunafanya kanisa hapa. Na tumeendelea. Fikigi imesimama juu. Na kuna ideas iko hapo, tujadiliane sisi wote tuwe kitu moja, sababu kanisa hatuko wengi. Lakini vile nilisema, mkiona wale watu wanaletwa wakati kanisa inaanza, ni ile machini kubwa kubwa, ni mabrudosa, ni maexcavator, ni imodi. Praise God. Ni itofulishia mae. Sasa ndio hizi mmekuja hapa. Kwa hivyo itabidi sisi wote tuchangie, tuwe na mwelekeo mo. Watu wakiwa na umoja kwa moyo na kimawazo, mambo makubwa hutendeka. Na mahali watu wako na ile umoja, ukitaka Mungu alete baraka, lazima kwanza muweke umoja. Tukiweka umoja, Mungu naye anaamuru baraka ikuja wapi? Pale. Lakini wakati mawazo iko kando, ingine iko kando, ingine iko kando, shetani mwingi anaingia pale. Mungu anaondoka. Hatutingetaka hiyo umoja hiyo na upendo tuweke kwanza. Amen. Na mimi najua tutabarikiwa sana. Pia tutajitahidi sana tuone vile tutafanya, tuweke roof, angalau tuhame hapa kwanza. Tuingie mahali kuna hewa nyingi, mahali kuna meramano. Watoto wanaiba karibu wasukume wazee hapa, na nĩ handũ harĩa athuri hatitangagwo maĩ. Sasa na lazima waibe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuongea maneno kidogo. Leo my wife ako kule Mahiga Meru na mimi niko hapa. Tukimaliza tufanye mkutano wa hiyo mjengo na tujue vile tutapokea wageni wetu, sababu Gĩkũyũ ile Kikuyu yetu yugaga ũgĩthiĩ gwa thoni yambagĩrĩrwo nĩ ihĩĩ nyene. Tiguo?
Ni kwa hivyo wale ni wageni wanakuja kwetu, lakini lazima wenyeji watu watangulie. Si kweli? Hata kama kuna short notice na tutaangalia hiyo maneno vizuri. Si ni vizuri? Si Mungu awabariki sana. Na vile nilikuwa nimejipanga kuongea Kikuyu leo, lakini nitatoa Kiswahili yangu yote. Lakini Wangomoli usijali, hii yangu na Kikuyu ni kitu moja. Kiswahili yangu na Kikuyu ni kitu lakini mama wetu wa kutoka kule North Kenya na wale mtapata hii, mtaipata tu. Leo nataka kuongea habari ya tusikae bure, tuwe tukifanya kitu. Sababu kuna Kiingereza kingi kinasema a rolling stone gathers no moss, ya kwamba jiwe likiwa linabingirika ni gumu sana lipatwe na ile matope ya kudumu. Sawa sawa? Hata gurudumu ya gari ile iko na power. Kuna gari aina nyingi. Kuna gari miguu yake ya mbele ndio iko na power inazunguka, wakati kuna matope ndio inaweza teleza. Lakini maybe ya nyuma ni ya kufuruta tu, ni kama ile ya punda. Kama unaweza angalia gari ya punda wakati wa mvua, miguu ile ya nyuma sababu haina power inaokota matope mingi. Kwa ile gari ina kona miguu ya mbele iko na power, haiokotagi matope mingi. Ile haina power ndio inaokota matope. Tungetaka tuwe na gurudumu iliyo na power ya kusonga. Hata tukipitia kwa matope, hatutachukua matope mingi, lakini tutaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kitabu cha Samueli wa kwanza, mistari mingi iko hapo. Samueli wa kwanza 16. Samueli wa kwanza 16. Na sababu kwa ajili ya sasa wadada zetu na ndugu zetu hapana elewa Kikuyu, nitajaribu kusoma na Kiswahili. Samueli wa kwanza, Samueli 16. Samueli wa kwanza 16. Nitawasomea mistari hapo na Kiswahili. Bible inasema hivi: Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme wanawe katika wanawe. Praise Jesus. Bible inasema kuna wakati Samueli alikuwa ni mzee, na wakati Samueli yako mzee kama Keiro. Sasa mkiangalia Keiro pale na muangalie mzee Bababu, inaona ndiye mdogo wake. Tukiwa na mtu tunafukuza hapa ambaye amelema, amekuwa mkatili hapa, Bababu anaweza kuwa namba 1 kusema aende. Toa. Hatutaki upuzi, toa. Lakini Keiro sababu miaka imeenda na mnaona hakuna nywele yake moja imebaki black, ni white. Huruma ninyi? Anaweza sema hapana, Baba boy hapo tiga ihenyai. Ngoja usiwe na haraka, wacha tuangalie hiyo mane. Kama kuna uwezekano abadilike atakaakaa. Lakini Baba boy na mimi, sababu damu zetu ni moto, hatutaki upu pana, toka kwenda. Kuna wengine wengi watakuja. Lakini mzee ana moyo wa ile wa kuhuruma na kugojea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiwa na mtu hapa tungetaka kufukuza kanisani, afukuzwe. Mimi nikuja hapa niambie Mwangi haraka mtangaze. Mwangi anaweza tangaza bio. Lakini hiyo matangazo ikipatiwa Pastor Macharia atangaze, anaweza isome aone hapa before nitangaze, wacha niulize mara ya pili. Umesema tumtangaze. Maybe hapo kujadiliana atasema hapana, naona baada ya kumwanika kwa kanisa tumuone kando. Anaweza leta wazo la huruma. Hivyo ndivyo Samueli alivyokuwa. Mungu alikuwa amekataa Saulu na akasema huyu simutaki. Lakini Samueli alikuwa bado anang'ang'ana na mwambia Mungu, hapana, naomba huyu ni kiongozi, uliniambia ni mteue, tulimuona huyu kiongozi ni mfalme wetu, naomba usimkatae. Alikuwa anamulilia mbele ya Mungu. Usimfanye mambo baya, Usimtupe huyu, usimuue, ni kiongozi wa Israeli. Sasa Mungu akamwambia, tangu lini utaendelea kumulilia? Mimi nimemkataa na nimejipatia mfalme nyumba ingine ya Yese. Mtu katikati ya watoto wake niko na moja nataka awe mfalme. Praise God. Kuna sababu ile Mungu alimkataa Sauli. Na sitasoma ile mambo yote ambayo ningewasomea kwa maandiko, lakini nitayataja. Mambo hiyo ilimfanya Mungu roho yake ikatae Sauli ni kwa sababu Saulo number 1 alikuwa ni mtu wa kukataa kutii. Mundu muremi. Yule mtu wa kukataa kutii. Si mnajua kuna watu ambao wanakataa kutii. Alikuwa anakataa kutii. Alikuwa anaona si lazima hapo achukue sheria Mungu amwambie ama Samueli aseme, na Samueli ndiye alimteua. Alikuwa anajiongoza mambo yake mwenye, na kwa Ngai gutithiaga ũguo. Hata kwako kwa nyumba, mgeni akiingia. Sasa wale wageni wameingia, huyu mama ameingia wa Israeli, wa New Jerusalem. Akikuja hapa mgeni aanze kutuambia hapana, hamstahili kufanya hii, mfanye hii. Nyumba ĩno nĩ ikarĩka. Sasa yeye ndiye amekuja, lazima aingie mitaratara ya CFF. Si ni kweli? Sasa Priscilla pia alikuja akaingia mitaratara ya C, lakini sisi tumwambia afungue kiremba ni yeye. Sisi tunakubali kiremba iendelee. Praise God. Na tunakubali sababu ni imani mzuri na kiremba iko kwa Bible. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mgeni hawezi tawala nyumba ya mwenyewe. Mgeni lazima atii hapo. Naye Sauli alijifanya kutawala sheria ya Mungu, karibu atawale Mungu. Mungu anamwambia enda umalize Waamaleki wote, usibakishe kitu. Yeye anamaliza, anabakisha kondoo wanono. Ari na ngoro ĩ ũiru, ngoro ya mwĩyendo, ngoro ya tamaa. Hiyo ni moja ilimfanya Mungu amkatae. Tena hakuwa mtu wa subira. Watu ambao hawana subira, watu matari gweterera. Siku moja anangojea Samueli akuje atoe dhabihu kwa madhabahu diposa before aende kupigana vita. Amemngojea, amekaa na ni mwe athuri ihenya rĩao nĩ kwenge, na hakukuwa na magari ya kukimbia. Samueli alikuwa atoke Rama apande mlima na kuna jua mpaka mlimani akafanya ibada. Sasa mzee na kuna jua anatembea pole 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 pole, na sio hiyo tu alikuwa anaenda kufanya. Akipata mtu ako na shida na sheria ingine imefujwa, kwanza anafanya kesi hapo. Sasa akakawia, akakaa. Saulo akasema, kwani ni kuna kitu kubwa? Si akikuja hapa atachinja aweke nyama hapa. Akachukua mnyama na akachinja akatoa. Vile alitoa hiyo madhabahu, naye Samueli ndio hiyo amefi. Ile kazi alikuja kufanya ishafanywa. Rĩu akĩmũria arigagwo atĩ ni mfalme ama ni kuhani? Na ni Samueli tu alikuwa kuhani na mfalme. Samueli alikuwa ametawala sana na ndiye alikuwa kuhani na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akafanya kazi si ya Praise God. Ni kama Kagai aseme si mimi nilikuwa gaciarĩndĩ wa Baptist. Kwani Esther ni nini ingine na ciarĩndĩ ciarĩndĩ? Ni mama na mimi ni mama. I praise Jesus. Si mambo itadhogodhana. Mnaonaje? Hiyo ni kitu moja ilimfanya Mungu amkatae Sauli. Kama we si mtu wa subira, mtu wa nini? Wale watu ambao hawana subira, hata wakipanda wapande made na ni mahindi, ikifika Wednesday na kumenyesha na haijashomoka, wanashindwa, kwani nilipanda mbegu imeoza. Anaenda kuhurahu na inakaaga siku 7 mpaka imee. Siku ile anaenda kuhurahuria, anafuja kichwa, hata vuna ameharibu. Mtu hana subira, mtu ana subira. Eni niwe gakwena gikindirio. Kama hauna subira, kama hauna ile patience, Mungu anaweza kukukataa. Ngai nĩendaga andũ marĩa akirĩrĩria. Na wakũrinwo na imba gũkirĩrĩria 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 kũnene, shaitani ahotagwo nĩ mũndũ ũrĩa mũkirĩrĩria, cinagwo na ihenya. Bwana Yesu asifiwe. Gũkirĩrĩ subira, subira, subira. Kwa Kiturukana subira ni nini? Kedaro. Kama hauna kedaro, kama hauna kidaro kwa mambo yote, kama hauna kidaro, kama uko na kidaro kwa nyumba, hauna kidaro kwa kanisa, hauna kidaro kwa wewe mwenyewe, hauna kidaro kwa mwingine, Mungu anaweza kukataa. Hizi ni sababu kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ingine ni hasira. Hasira ya Saulu. Saulu alikuwa mtu wa hasira. Aliona siku mingi hakuwezana na Goliathu. Kijana amekuja ameua Goliathu. Na yeye akaanza kufikiria, na ndiye alikuwa amesema atakayemua Goliathu, mimi kama Saulo mfalme nitampatia binti yangu aoe. Mika. Praise Jesus. Ameona mtoto wa Ruru ndiye ameua. Hasira imemuingia, badala ya ainue huyu kijana anataka kumuua. Uiru ugitumaregwo. Praise Jesus. Wale watu ambao wanajua kufinya wengi. Ati leo Mama Machadi ameibisha, sababu ameibisha kuanzia saa hii unaenda kumchimbia shimo wapi? Pale aanguke. Badala ya tumuinue sababu ndiye ameshikilia hiyo kitengo. Praise Jesus. Naye Saulu hakuwa mtu wa kupenda watu wengine wakue. Alikuwa anataka yeye tu. Yeye tu na ni hao tu. Praise Jesus. Ni kama mimi niona mtu mwingine amehubiri hapa, ameombea mtoto mgonjwa amepona, ameombea mtu amekufa amefufuka, nianze kusema ni wapepo. Eko muhura. Lakini hiyo inaweza nifanya Mungu anikatae. Mungu anataka wale watu ambao wako chini na wanainuka waendelee kuinuli. Amen. Saulo akaambiwa na Mungu, usimulilie tena, nishamkataa. Enda chukua nini? Chukua chupa ya mafuta, enenda kwa Yese kule Bethlehem. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akamwambia, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Nataka muangalie maneno ya busara ya Mungu. Samueli anaambia Mungu sababu pia ni mzee. Saulu akisikia naenda kutia mafuta mfalme mwingine ataniu. Kwa hivyo alikuwa amemjua kwa hasira zake na wivu, na hizo zilifanya Mungu amkatae mpaka karibu Mungu ampatie kudanganyana. Anamwambia hivi, kimwire atiriri, ndunathi guitĩrĩria mũndũ maguta, woe gategwa umwĩre wathi kũruta igongo no tirio umenye ũrathiĩ gũitĩrĩria mũndũ magu. Tũtue nĩ Ngai wamũcorĩria hau akĩmwĩra ũkĩhenania ũĩ wĩre Saũlũ ũũ no ti, lakini hii ni hekima, si kudanganyana. Alimwambia basi we chukua kadama, utaonekana umesukuma kadama unaenda. Akikuuliza mwambie unaenda kutolea Mungu dhabihu, lakini ujue ile kazi nimekutuma ni kuanoint, kuweka mfalme mwingine mafuta. Haya, akasikia ya kwamba ile solution na uoga alikuwa naye imeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ucio nĩ ũũgĩ Ngai ahũthĩrire nĩgetha ahote marakara na ũiru wa Saulu. Praise Jesus. Hallelujah. Bible inasema Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana. Akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni jioni pamoja nami kwenye dhabihu. Jitakaseni jioni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa yeye Yese na mwanaye, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakin Masihi, Bwana yupo hapa mbele zangu. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana mwanadamu hutazama sura nje, bali Bwana hutazama moyo. Praise Jesus. Kitu ingine ilimfanya Mungu kumkataa Sauli ni ile roho alikuwa naye. Ngoro ile ya Sauli ali nayo ti ngoro njega. Na nitakuja kusomesha na habari ya ngoro. Praise God. Najua tukisema roho, Mungu huangalia roho, Mungu huangalia moyo, Mungu huangalia, tutakuja kuangalia hiyo moyo ni nini. Sio kitu iko bali, iko ndani yetu. Praise God. Kama moyo wako uko na uchafu, Mungu anakataa. Praise God. Na kuna mtu hapa anaitwa Eliabu. Eliabu hata hajawahi onekana kwa watu, lakini Samueli anamwangalia anaona kama ndiye mfalme, lakini Mungu anamwambia si, baadaye Mungu kumwambia si huyo, anamwambia huyo nimemkataa huyo. Kuna kile kilifanya Eliabu kukataliwa.
Mkikumbuka wakati wa vitani, Eliab ndiye alimkemea Daudi. Nikioreka guku. Coka mbũri-inĩ. Ndiye alimkemea. Kwa hivyo ile moyo wa kukemea watu. Unaona? Ile moyo wa kukemea Mungu inaweza fanya Mungu akukatae. Praise God. Akamwambia lakini ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye Samueli Bwana hakumchagua huyu. Ndiyo Yese akapitisha Shama, naye akasema wala Bwana hakumchagua huyo. Akampitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuchagua hawa. Praise God. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akamtuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Praise Jesus. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Saulu, na roho baya kutoka kwa Bwana ikamsubua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike hiyo maneno. Bible iga atiriri, ciana cia Samueli ciothe cia Jesse, watoto wa Jesse wote walikuwaga watoto 8 boys. Alikuwa na 8 boys. Na hawa wote walikuwa wamezaliwa wakakuwa wakubwa. Ni kama alipata Saulu, alipata David, ile tunasema kanaga agutumaga rungu rwa rĩrĩ. Kale kauzeeni. Praise God. Lakini huyu mtoto ndiye alikuwa anapewa kondoo aende achunge, na hakuwa anachunga karibu, alikuwa anachunga mbali na nyumbani. Lakini hawa vijana wakubwa walikuwa nakaa nyumbani, na watatu walikuwa na jeshi katika kikosi cha Saulo. Walikuwa naenda vitani, wanarudi hapa nyumbani. Wakikaa nyumbani, wanakaa hapo wagojee siku ya kunyoa manyoya. Ikinyolewa watagawiwa pesa. Siku ya kuchinja yule ndurume mnono, akichinjwa wanakulia nyumba. Lakini mtoto yule anafanya kazi kubwa, ako mbali, hata hakuitwa, wakifanyia Mungu dhabihu hapa. Wamemsahau. Praise God. Na niguo kĩhinga ndakiendetwo. Kwa nini hawakuwa wanakumbuka kihinganda yao? Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na sababu. Katikati ya watoto wote 8, 7 hawakuwa na mwelekeo mzuri kimawazo. Roho zao zilikuwa baya. Walikuwa watu ambao hawataki majukumu, adomatenda responsibility, hawataki kufanya kazi. Praise Jesus. Na mahali walikuwa kwa ami, walikuwa na kazi siku nyingi bila kupigana, walihofia Goliath. Hawakuwa wamepigana hata vita moja akashida. Ni wakikaakaa, waletewe chakula, wakule hapo, wakae hapo. Wale wengine wamebaki nyumbani, watoto wengine wanne wanakaa hapo, na hakuna hata mmoja anaenda kuangalia Daudi kwa malisho. Lakini Daudi mwenyewe alikuwa anaenda kuangalia kwa vita. Anawapelekea mkate na kanyama ametumwa na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kitu kilifanya Mungu amchague Daudi ni maneno ambayo nitayataja hapa kidogo. Praise Jesus. Kuna mambo ambayo ilifanya Mungu amchague Daudi. Na mimi kitu changu cha kwanza kulingana na mimi, kile kilimfanya Mungu amchague Daudi ni kitu moja. Daudi hakupenda kukaa nyumbani comfortable. Alipenda kufanyia baba yake kazi. Aliona baba yake yako na mali ya kuchunga, akaamua kwenda kuchunga, na hakuna hata siku moja amekuja nyumbani kuuliza kayaya matangithi marithio umuthi na nihuruke, mbona hawa wasiende wachunge na mimi nipumzike leo? Hakucomplain kama vile Martha alicomplain kwa Mariamu. Akamwambia Yesu, mwambie huyu akuja kitchen tukapike, mimi peke yangu napambana na kitchen, naye amekaa tu hapa. Mpaka Yesu anamwambia hapana, ameamua jambo mzuri. Praise Jesus. Daudi aliamua, kondoo za baba yangu Nitamchungia, na mimi ndio nitachukua jukumu ya kumchungia kondoo wote. Bwana Yesu asifiwe. Na pia mkikumbuka, anasema mimi wakati simba ametokea kuja kuchukua mtoto wa kondoo, nimepigana naye, nimemuua. Wakati dufa ametokea kuja kuchukua mtoto, nimemuua. Kitu kingine alifanya, alidefend, kulinda mali ya baba yake. Sababu alijua utajiri wa baba yangu wote ni wapi? Ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalieni, mtoto yule alijipatia kazi ya kulinda mali ya baba yake. Mungu anaona akiwa mbinguni, anaona huyu ambaye ameamua kulinda mali ya baba yake na utajiri wake na kufanya kazi na hana kuteta, huyu nitamfanya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa naomba mwaka huu, sababu kazi ni kubwa. Wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ ni mũnene. Ile kazi iko mbele yetu ni kubwa. Mama, umekuja wakati kazi ni kubwa. Umekuja wakati moto iko kali. New Jerusalem, usiondokee. Umekuja wakati kazi iko on top. Kazi ni kubwa. Na mnajua tutahitaji kuni. Na kuni hapa inatoka mbali. Na hapa jua ni kali. He he. Mumekuja wakati nyumba inataka kazi ile gumu sana ya kuweka mawe, mabati mpaka tuhame hapa. Ni nyinyi itategemea nyinyi, sisi ndio inategemea kutoka hapa kuingia nyu. Kama hatutakuwa tukifanyia baba wetu kazi, hapa hatuingii. Lakini kila mtu amue kama Daudi, nitafanyia baba yangu kazi. Praise God. Tukiamua hiyo, Mungu akiwa mbinguni, jicho lake sababu inasema inazunguka dunia mzima, litakuja mpaka mahali upo, ionekane wewe umeamua kwa moyo kufanyia Mungu kazi, kufanyia baba kazi na kulinda mali yake. Mungu anaweza tumana uwekewe mafuta. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũitĩrĩrio maguta, maana mũitĩrĩrio wa mafuta wa Mungu haguswi. Praise Jesus. Kitu ingine, yeye mwenyewe aliamua akiwa kulisha na kuchunga mali ya baba yake, atamsifu Mungu wa mbinguni. Mungu hata kama brothers wake wameondokea, hawakuji kumsaidia, vile tunasema kuchukua zamu, nichunge leo na wewe kesho, mimi nichunge na wewe mahali ungeenda kuona marafiki uende. Sababu hata kama alikuwa na hiyo miaka yake 20, si alikuwa na marafiki? Si angehitaji kutembea tembea? Lakini hata hakuna hata brother mmoja, hata mmoja aliyeambia baba yake Yese, wacha leo nikachunge, Daudi naye apumzike. Hakuna. Praise Jesus. Mimi naomba, na Daudi hakucomplain, naomba hata kama tukiingia kwa hii kazi, uone kuna mtu ambaye amekuashiria kazi, ndukanegene. Praise God. Fanya yote, maana Mungu atakupatia nguvu ya kufanya yote. Sema amen. Kitu ingine, Daudi alikuwa na mawazo. Alijua kondoo za baba ndizo zinawaletea kila kitu nyumbani. Baba akitaka kununua nguo anauza kondoo moja anatupatia. Akitaka kupatiana kitu anauza kondoo na manyoya yake na mafuta ndiyo anapeleka kanisani. Akajua atachunga mali ya baba yake. Ona ithuĩ nĩtwĩciriei gũkũria economy itũ. Tuangalie tusikae nyumba ya baba na umaskini. Tujaribu kuchunga utajiri yule wa baba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue utajiri wa nyumba ya Mungu ni wewe na mimi. Ukinichunga, nikifukuza huyu leo, nimsukume nimsukume mpaka atoke kanisani, nimepunguza utajiri. Nikisukuma huyu pastor na baba Mashari hapa, niwasukume niwasukume watoke kanisani, napunguza akiba ya baba wetu. Baba wetu utajiri wake ni sisi wote. Tujaribu kulinda mtu na mwingi. Wa yemeni. Kitu ingine, yeye mwenyewe alijiweka hatarini. Imagine, mimi naona leo nimetembea hapa kunaitwa Ropajeta, nikaamshwa asubuhi sana na yule driver tulikuwa naye, akaniambia hapana, ukitaka kuona simba hapa lazima uamke mapema. Tukaenda kuona simba, tulimpata akienda kuwinda. He, tulipoenda kuona akiwinda, anaguruma, ukiwa mpaka kwa gari unasikia, he, hapa siwezi toka hii. Nikaangalia huyo mnyama, nikashindwa. Huyu ndiye Daudi anasema alikuja kuchukua kagodu, baadaye atoroke, anaenda kupigana naye.
Magucanagirie kagondu munua wĩ haha nake haha. Hiyo ni kuhatarisha maisha. Mpaka nikaulizia maneno ya simba, nikaambiwa simba, mnamuona simba mkono wake wa mbele hivi, mguu wake wa mbele, ati vile anashika buffalo bogo hivi, kumwagushia hapa mgongo hivi moja, ati hiyo imetosha kumfuja backbone. Simba akiguza buffalo bogo, aguse na mkono wake mara moja hivi, pap, amshike hivi, ati hiyo nguvu imetosha kufuja mifupa ya mgongo yote. Praise God. Na huyo ndio Daudi anasema aliposhika kondoo ya baba, nilimfuata, nikanyang'anya mtoto, nikaua simba. Ndiũ kana kũrĩ andũ mangĩũmĩrĩria haha kũng'ang'ana na mũrũthi ũkĩte itũra gũkũ. Toige ndaigua mũrũthi watua na wanyita ng'ombe ndĩrarĩa yakwa oime. Sijui kama hapa hata wanaume tuko ama tunasema wacha kaende, bora si mtoto yangu. Lakini Daudi alitoa maisha yake kwa hatari. Mahali ambapo kuna hatari alisimama kwa mwanya, angalau mali ya baba yake isiende. Praise God. Hiyo ndio tunaita defense, kupigania na kutetea imani yetu. Tukiona mmoja wetu ana udhaifu, anaishiwa na nguvu, tusiende kumfuja, tupigane na ile nguvu ya giza, tumdefend arudi hapa. Praise God. Si mlifanya vizuri mkadai ndugu wetu hapa, yule anaitwa Ngugi, athire ko arĩ kuo ako job lakini imani bado iko. Akiwa hivyo, tukiona mtu mmoja wetu analemewa, nguvu inaenda chini, hiyo ni simba imekuja. Hatarisha maisha yako kumfuata na ari umutunyukithie. Utonga wa baba uture. Mwathani arogocwo. Hiyo mambo ilimfanya Mungu akiwa mbinguni jicho yake isunguke, ikaona Daudi akasema, yule weka mafuta. Praise God. Na Daudi alipoweka mafuta, hata hakuuliza ni ya nini, alijua wa kwanza aliyekuwa amewekwa mafuta ni Saulu, na aliyemweka ni huyu mzee, ako na baba, na mimi ameniweka, na anasema mfalme amepatikana hapa, ni mimi mfalme. Praise God. Aliondoa na hiyo nguvu na kuamini ametiliwa mafu. Ndatindire akĩũria mũndũ aitĩrĩrio maguta gũthiaga atĩa. Hakutaka kufunzwa, alijua nikitiliwa kuna kitu iko juu yangu. Na Bible inasema Roho wa Bwana akashuka juu yake tangu siku hiyo. Naye roho mzuri wa Mungu ukatoka kwa Saulu, ingine bado baya ya Mungu ikamwingia Saulu. Rĩu ndĩrenda mũrore mĩena ya Ngai. Nĩ maroho macio maingĩrie moru, ile maroho baya iliingia Saulu ndio tunaita pepo. Na Bible inasema ilitoka kwa nani? Kwa Mungu. Roho baya kutoka kwa Mungu ikamwingia Saulu, na roho mzuri kutoka bado kwa Mungu ikamtoka ikaenda kwa Daudi. Kuna vile unaweza jiweka mbele ya Mungu aamue ni roho gani itakujaza. Mwathani arogocwo. Na hau niho handigaga muno ahunjia na muthome muno na inyuĩ mututeithani haha. Hii roho mbaya ikitoka kwa Mungu tutakemea itoke, itaenda namna gani? Na aliyeiweka ndiye tunaomba. Tukiuga ati hangĩthiĩ atĩ hau. Si mnaona hapo kuna hatari? Kwa hivyo hapo inataka tuchichu, kila mtu ajichunge. Ujichunge vile unajipresent mbele ya Bwana, ndiposa angalau Mungu aamue akuweke roho mzuri, sababu kuna vile unaweza jipresent kwa Mungu mbele oige maroho marĩa mothe njigĩte thitona wa ngoma rĩ, ingĩrai haha rĩu nĩ ũgũthũka ũkĩra mbere. Na ti ngoma wamũingĩire maroho macio, nĩ Ngai mwene waigire roho mũru tonya Saũlũ, nĩ tondũ ũrĩa ngoro yake yarĩ na maũndũ moru macio ndamwĩra. Ni vizuri kulinda na kuchunga moyo wetu. Praise God. Kile kilifanya wanaume wale wazuri, vijana wenye nguvu, wale wanaitwa sijui namna gani, majina yote mzuri, hawakuchaguliwa ni kwa sababu waliamua kukaa idle. Matieheaga shughuli. Praise God. Niĩ ndahoya o mũndũ acarie nĩkĩ agwĩka atungatĩre baba. Kila mtu atafute njia gani nitajitia bidii nimfanyie baba kazi. Hiyo tu kuamua itafuruta roho ya Mungu na nĩũgũteithĩka. Mwathani arogocwo.
Na Daudi kuna kazi alifanya kubwa, na nitawasomea moja thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 5:6. Samueli wa mbere 5:6. 5 mũraini wa 6. Samueli wa kerĩ, sorry, Samueli wa kerĩ 5. Samueli wa kerĩ 5. Samueli wa pili 5. Nigetha hote gũthiĩ kũrĩkia. Kuma 6 Bible iga atĩrĩrĩ, nitasoma na Kiswahili sababu ya dada wetu. Bible inasema hivi, Samueli wa pili 5:6. Kisha mfalme wa watu wake wakaenda Yerusalemu ile kupigana na Wayebusi, wenyeji wa nchi ile. Hao ndio walimwambia Daudi wakisema, usipowaondoa vipofu na viwete hutaingia humu kamwe, huku wakidhania ya kuwa Daudi hawezi kuingia humo. Hapa kuna nchi inaitwa Jerusalem. Nĩ mũtĩ Jerusalem? Na nĩ ingĩathoma na Gĩkũyũ. Nake mũthamaki wa andũ ake a ita magĩthiĩ Jerusalemu makahũrana na Ajebusi arĩa matũraga bũrũri ũcio. Nao Ajebusi acio makĩra na Daudi makiuga atĩrĩ, ndũngĩtonya gũkũ nĩ ũndũ andũ arĩa atumumu ona arĩa mathuaga nĩo megũkũgiria. Noguo ũguo naguo ũguo nĩ ta kuga Daudi ndangĩhota gũtonya kuo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile hawa watu wanasema. Jerusalem, unajua Jerusalem. Na Jerusalem ni kusema nchi ya amani. Nchi ya amani. Jerusalem. Jerusalem ndio tunaita the city of God. Etigwa hii. Nĩngwona Jerusalemu ĩgemetio
Wonekane nake mũhikania thĩinĩ agĩũka kũnjĩra
ariere tuinũke tuthiĩ tũkahu Jerusalem o ta ũrĩa Jerusalemu ĩthiũrũrũkĩirio
nyingĩ
ũguo noguo
thiũrũrũkĩirio nĩ Jesũ.
atĩ ndĩrona Jerusalem kama nchi yote ilikuwa na seti nyingi, lakini Bible inasema kuna Jerusalemu ya biguni. Kwa nini haikusema kuna Mombasa ya biguni? Kwa nini haikusema kuna Nairobi ya biguni ama Kisumu? Sababu Jerusalem ndio nchi Mungu ameteua, ndio itura ameteua takatifu hapa duniani na biguni. Lakini Jerusalem ilikuwa imekaliwa na Wajebusi, ndũrĩrĩ iria cierĩtwo nĩ Ngai cingatwo. Zilikatalia Jerusalem na zikasema Jerusalem ni yetu. Naye Daudi akaamua, hapana, mimi niko na history, mimi niko Mungu alikuwa amesema huku ni kwetu, lakini mpaka saa hii, na ujue ni miaka gani hiyo, mpaka saa hii Wajebusi wamekalia Jerusalem. Aliamua kuenda kuwatoa, aliamua kuenda. Praise Jesus. Alipoenda Wajebusi wakamwambia, hapa hawezi hata ingia wewe, vipofu na wale wasioona hawawezi kubalia wewe ingia hapa, ni kumudunisha. Yani we mudhaifu vio, we gĩtumumu na arĩa matonaga acio ona ndũngĩmatoria. Na ujue huwezi pigana na bubu kama unaona. Mtu ambaye kipofu na haoni anaweza kupiga aje? Na wewe uko na macho. Lakini anaambiwa na Jebusi wasiona vipofu hawa watakupiga mpaka wewe uende. He, Daudi aigua ũguo, wathoma hau kĩanda, aliamua kuwafyeka na kuwapiga na kuwasukuma, akawapiga vita mpaka ile nchi akaipata. Agĩoya Jerusalemu akĩmĩcokia moko-inĩ ma Isiraeli. Praise God. Daudi ndiposa Mungu ampende, alikuwa na ile moyo wa kutafuta kile cha Mungu kimeshikwa na adui arudishe kwa Mungu. Praise God. Ũngĩenda Ngai mwako ya kũrathime, gĩa na meciria ta ma Daudi. Ni nini ya Mungu imeenda?
Ninaweza fanya namna gani nirejeshe? Praise Jesus. Tuangalie mpaka kwa itũra rĩetu nĩ kĩ kĩa Ngai kĩoetwo. Vijana wale wamechukuliwa, wamechukuliwa na bagi, wamechukuliwa na dhambi, nĩ maiyĩtwo, tumacokie. Praise Jesus. Si mmesikia Kangai amesema alionyeshwa miaka mingi, miaka akiwa sharede, bali miaka mingi akiwa amezaa mtoto, miaka mingi amezaa mtoto huyo, hajaciara mũndũ mũgima mwerũ, na kuna kengine hakako hapa katakuja. Ni kile cha Mungu. Sio mama amesema miaka mingi hajaenda kanisa kana mũtue nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya ũmwe ũkĩrĩte miaka 1000 na kũrĩa nja. Amefanya kazi ama hajafanya? Sababu ameamua kufanya kazi ya Mungu na aliacha yake mpaka mahali maji ilikuwa inamwagika makambia gututhuka na thĩ nĩ kũnyitaga kidogo kidogo. Hakupiana shughuli nyingi na kazi yake, aliona hapa, wacha niongee mambo ya Mungu. Mungu amezaa na yeye. Daudi aliamua kaona hii ilikuwa ni yetu, Mungu alikuwa amesema hii na imekaliwa na adui, wacha tupambane na adui. Hakunyamaza. Praise God. Hata sisi mwaka huu tusinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona hata vitisho imewekwa kwa simu. Watu wanaambiwa usiongee, ukiongea kwa simu na WhatsApp inakuwa recorded. Ukituma kitu ama ile una forward kitu inaangaliwa. Wewe umetuma, uko katika hatari ya ile inaitwa abduction na kufungwa na serikali hii. Si ni kutiwa woga? Na watoto wanashikwa ovyo ovyo. Tusinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ambao wanafanya maovu ni mali ya Mungu anatumia vibaya. Tunastahili tufanye vyovyote kile cha Mungu kirudi kwa Mungu na cha shetani kiondoke kirudi kwake. Praise Jesus. Wewe uko na nguvu ya kuongea na kuhubiri, hubiri. Kama uko na nafasi ya kuongea na mtu mbaya awe mzuri, ongea. Kama uko na nafasi ya kufanya kitendo mzuri, mtu mwingine akuige, aingie kwa Mungu, fanya. Praise Jesus. Mutumia mukuru ndimwĩtaga cũcũ wa Kagombe. Onake na mĩaka yake ĩyo yothe no ahunjie na atunyane kĩrĩa ngoma cioete acoke kwa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hera ũcio ũngĩmwĩre tafuta kilichoibiwa rudisha kwa Mungu. Praise Jesus. Mstari wa 6 unasema nake mstari wa 7 no rĩrĩ na ona moiga ũguo Daudi nĩatunyanire kĩhingo kĩu kĩa hinya gĩa Zayuni nakĩo gĩtagwo itũũra rĩa Daudi. Praise Jesus. Tunasema mambo ya Zayuni. Imagine Jerusalem na hiyo mlima iko hapo ndio Zayuni, hapo ndipo kulijengwa kanisa na nani na Suleiman. Hizo ni mali ya Mungu na Mungu alikuwa amependa ni zake, lakini waliokalia ni Wajebusi. Andũ arĩa Ngai oigĩte maingatwo. Praise Jesus. Daudi agĩtunyana na Daudi nĩ wacokerie Ngai itũũra rĩa mũkona atĩa? Nĩkĩo nĩtũgakora Daudi igũrũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tunasema Mungu ni bariki na baraka za Zayuni. Ate tũgathiĩ Zayuni? Twende Zayuni, twende. Hey, twende Zayuni, twende. Ni Zayuni gani? Ilikuwa imekaliwa na Wajebusi. Daudi akapigana irudi kwa Mungu. Kodi acokirio rĩu tũtingĩinaga. Bwana Yesu asifiwe. Ona ithuĩ kuna kitu unaweza funguliwa macho uone kuna kitu shetani amechukua, wacha nipiganie iru. Unaweza hata angalia kwako kwa nyumba uone mtoto wangu mmoja nimenyang'anywa na shetani. Mahali yako hiyo si mikono ya Mungu wako, ameshachukuliwa. Nianze kupigana vita njokie Jerusalemu na njokie Zayuni kiria gitagwo nginya the city of David, gwitagwo mwana waku na aracokirio. Sababu kuna watu wengine watoto si wao, saa hii hawezi itwa wao. Ni kitambulisho inasema, lakini si wako, ashachukuliwa. Ni ati ũgwĩka. Unaweza pigana vita arudi. Praise God. Unajua kunaweza vile uangalie uone kuna mali yako ishaenda. Shetani ataishuku. Ndiye anatawala kondoo, anatawala ng'ombe, anatawala shamba. Hakuna kitu navuna, hakuna kitu inazana hapo. Ukileta kuku wa 10, una invest zote, igago ikarora kimulimo fulani, igathie ũguo. Mpaka unashindwa zangu zimeenda na za huyu ziko. Ni kuna kitu kimeenda. Amua vita. Kile kilichoibiwa reje na nguvu ya maombi na magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi tunapigana na mago tondũ tihũranaga na makobi na hiũ na njũgũma. Sisi ni watu wa kupigana na magoti, kufunga na kuomba. Praise God. Daudi ndiye aliamua na akaligalia akaona, na hapa Wajebusi wamekalia Zayuni, wameenda wamejenga mpaka Yerusalemu, na wananiambia mimi vipofu watanifukuza na viwete watanifukuza. Hawa akaamua kupigana na wao, aliamua vita. Hata sisi tunaweza amua vita. Praise God. Siku moja nimekaa kwa nyumba, mtoto wangu Catherine ameumia magonjwa mpaka hadi shule. Katoto kingine Jude kamelemewa na ugonjwa, na mimi nikiwa hapo nikasikia shingo pia siwezi viduka hivi na hivi. Hai, nikajua hapa kuna mtu anatawa. Nilifunga mlango nikaingia kwa nyumba ya ndani, nikaanza vita hapo. Nikaanza kuomba na kuita Yesu sababu ndiye mponyaji. Nikamwambia kuna shetani ameleta magonjwa hapa inatuumiza. Nikapigana vita hapo, vita hapo. Nikalala. Kuamuka tulikuwa tumepona. Praise God. Lazima upiga. Unaweza angalia vile unasumbuliwa na mwili na mwili na mwili, unapimwa vipimo vingi, dawa haipatikani, hakuna hata magonjwa inapatikana, afya imetekwa nyara. Ni kuangalia useme Wajebusi wameingia kwa afya yangu, wamejenga. Uanze vita upigane. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja usiku nimetoka kazi, nimeenda nikalala kwa kitanda. Kulala mikono imeanza kufiba na uchungu mwingi na uchungu mwingi. Nikaambia my wife, nyinaki mukira. Nasikia siku nzuri vile mikono yangu sasa iko siku nzuri. Sasa ita Mungu wako na mimi niite Mungu wangu, sababu hii si kawaida. Tukaomba, akaomba na vile aliomba na mimi nikaomba kwa kitanda. Vile tulilala hatujui, lakini kuamuka mimi sikuwa mahali. Lazima unajua wakati adui ametembea na wakati Mungu anatembea. Ukisikia adui amekalia kiti yako moja, pigana vita. Sababu vita ile unapigana, usipigane peke yako. Mwambie Roho wa Bwana, I invite you in my battle. Na kualika Roho wa Bwana tupigane na wewe. Na Daudi mara nyingi ameandika akasema, Jehova niwe mũndeithia. Tiga nĩ ũndũ Ngai arĩ mwena wakwa, nĩingĩahotirwo. Kama si Mungu alikuwa upande wangu, ningeumizwa. Ni Mungu ambaye ndiye ngao yangu. Amesema hivyo kwa nini? Akiamua vita wanaenda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusikae tujiangalilie mambo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi pia ni sitasoma, lakini kile kilifanya Mungu ampende, pia vile alikuwa analinda utajiri wa baba yake, alilinda utajiri wa Israeli. Alirejesha mali ya Wanaisraeli, mashamba ile ilichukuliwa akarejesha, biashara ilikuwa imeharibika akaifanya vizuri. Na kiongozi mzuri ni yule anatengeneza mali ya nchi, sio wale wanapora mali ya nchi, ni wale wanadumisha na kuzalisha mali ya nchi. Hiyo ndio kiongozi anayependeka na Mungu. Mwathani arogocwo. Na ukitaka utajirike, kuwa na mawazo ya kulinda kile Mungu amekupatia. Usiwe na ile mawazo ya kama kuku ya kutawa. Kuwa na mawazo ya gũcokanĩrĩria kwa sababu yako na vizazi vijavyo. Praise Jesus. Wale viongozi wote wanao hiyo habari ya kutawanya hivi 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 hivi, Mungu achawakataa. Lakini yule kiongozi ako na mawazo ya kufikiria mambo mazuri ya leo na vizazi vijavyo, huyo Mungu atamtilia mafuta, atalindwa, atapigana vita, atashindana. Praise Jesus. Mwathani arogocwo. Hata saa hii kama mnasikia hiyo mambo inaambiwa ya Maina wa Njenga ya kwamba amecokaniria Mungiki, omba mtoto wako asirudi pale alitolewa. Praise Jesus. Hatutaki mambo kama hiyo ya ushetani ya kuja kugatumia maruithio angamba kinyuo angawaka nyumba urihagire angathitĩnjie no kĩ. Hiyo sio kucokanĩrĩria, hiyo ni kutawanya watoto wa wenyewe. Praise Jesus. Baki hata baki kama hata zibaya ilikuwa inakunywa na wazee wa zamani, lakini vijana hawa wakae sober, wafanye kazi kwa bidii. Mwathani arogocwo. Ukiona kitu kama hiyo inatokea kwa nchi, ujue kuna shetani anataka kutawala.
Na sisi ni kuamuka kupigana vita. Watoto wetu hawatarudi kutumiwa hivyo, hawatarudi kutumiwa kumwaga damu, hawatatumia kufanya kuiba na kufuja mali ya watu na kuharibia wamama wetu kazi zao. Mwathani arogocwo. Tutafanya namna gani? Hatuna bunduki, hatuna mali nyingi, ni magoti, maombi, kuomba na kufunga. Tuhoere ciana cia airĩtu na cianake, twĩre Ngai, maya nĩ manage maitũ. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wetu, hawa ndio tunatarajia watakuwa viongozi wa kesho, bishop wa kesho, mapastors wa kesho. Hey, hatutakataka wafanyiwe njia ingine, wawe exposed kwa mambo mabaya, si vizuri. Daudi alitamani kurudisha. Amen. Ona ithuĩ twambĩrĩria gwĩka ũndũ ga gwĩkĩka. Mwathani arogocwo. Nguvu ni sisi tuko naye Baba Macharia. Nguvu iko na kanisa, nguvu iko na wale wanamwamini Mungu. Amen. Niĩ ndahoya mwaka ũyũ twĩcirĩre atĩ tũgũtungatĩra baba. Tazama tu utafute kitu ya kufanyia baba. Ukimfanyia baba afurahie, atakutumania utiliwe mafuta. Ukitiliwa mafuta, Ona andũ makwaria mariragwo nyonete ũmwe wĩ ngoro ta ya mũkona atĩ hau. Eni. Ũrĩa ũcio ũngĩ kana nĩũrega tũngĩtungatĩra baba mwaka ũyũ. Unasikia kama utamtumikia baba mwaka huu, utalinda mali yake. Utalinda mali yake, utapigana vita, utajiweka katika hatari. Unajua katika hatari ni mahali unasikia umesukumwa, lakini I'll do something. Hata kama sina uwezo nitafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nimejipata nimejiweka mahali. Hii kanisa Full Gospel Nyahururu ilikuwa na mjengo, ilikuwa na project ya mattress. Tumeenda kufanya kampu huko. Tulipoenda tukao wengi sana. Wale viongozi wa wanayuzi walituingiza sehemu moja, horo moja tulale. Wakaleta mattress kama 10 hivi ama 20 na tuko 100. Alirusha pale kwa mlango zote hapo, akasema mtumie hizo mali zitaishia, mseme in Jesus name multiply, na akafunga mlango. Ati tuombe ziongezeke. Tulilala wengine tukiwa tumesimama. Asubuhi tuliambiwa hata kama mko vijana, kila mtu afikirie ataleta mattress ngapi hapa. Msilale kama jana. Simeona tulitafuta ikakosa. Vile watu walitoa, mimi sikuwa. Mimi nilisema lakini tatafuta bili. Tatafuta, nilikaa bila kupata hizo bili. Nikakaa mpaka nasikia niko na ndani ya Mungu. Siku ile Mungu alinifungua hivi. Pesa ile nilipata nikaona imetoshea mattress mbili. Ndatwarire mattress igĩrĩ imwe kwa kaipeleka huko. Bwana Yesu asifiwe. Nilirisk sababu sikuwa na uwezo, lakini nilikuwa na imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩekaga ũndũ mũnene. Tumeenda kuhubiri pale Mahiga Meru, hiyo church unasikia Alice akisema tulitaka kufanya crusade, lakini pesa hata tukifanya sadaka ciakinyaga either 20 kana 50. Maana ni shilingi kasumuni hivi mpaka nashindwa crusade tutafanya namna gani? Ilikuwa inahitajika 1000. Nilitafuta hiyo 1000. Nikalipa matato ya pickup ilikuwa ya Mrs. Gikandi, inibebee waibaji na inibebee tu vyombo mbili. Kulikuwa na box mbili, kamoja kakubwa na ile ka horn speaker na ile ka amplifier ka mic mbili ka huja. Nikalipa 1000. Tukaenda tukahubiri mpaka pale Subukia. Tukahubiri, tukahubiri. Tulipohubiri hiyo 1000 nilikuwa nimejua mwezi huo sitalipa lakini Mungu ni mwaminifu. Mwezi uliofuata Mrs. Gikandi anyongire mũcara na ngiri ĩno ĩtarago mweri. Mwathani arogocwo. Sababu ukiamua kufanyia Mungu kazi, we jua tu wewe na Mungu pamoja. Ndangĩreka ũteseke. Arĩũkaga kũhe ciaku na cia wĩra wa Ngai. Na mũtikaigue thĩna. No ndũgathiĩ gũkomba na kwĩigĩra mĩrigo. Harĩa ũragerera ũigue nĩho kũgere. Na no nginya Ngai atũrathime. Bata nĩ tũngene ũndũ wa gũtungatĩra Ngai ta ũrĩa Daudi amuire, ona marega niĩ nĩ ngũmũtunga. Eni rũgama na igũrũ. Ũkĩnyinithagia karwĩmbo kainagwo atĩrĩrĩ, Joshua akĩrũgama akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe ma.
Ya mũndũ wa Ngai.
Ĩyo ĩkorĩga thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio.
Nĩ nyamũ kana mũndũ
Ĩ Joshua akĩrũgama,
Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ.
ona inyuothe mware. Amen.
Na Mose akiuga mũthenya ũcio
Hati
rĩtwa.
Eni, ningetaka ugua mbele ya Mungu, mwambie Bwana, naomba Roho wa Bwana nisaidie kumtumikia Bwana, nisaidie kulinda mali ya Baba, nisaidie kujua ni nini shetani amechukua, nipigane vita mpaka nirejeshe nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nipe nguvu ya kushinda. Mimi sitajitambua kama mdhaifu, nitajitambua kama shujaa wa kupigana vita, shujaa wa kurejesha mali, shujaa wa kuletea Mungu na kufanyia Mungu kazi bila kunungunika. Hata kama wengine hawataweza kufanya, mimi nimeamua nitafanya. Hata kama sina uwezo mkubwa, wewe Mungu ndiye uwezo wangu. Mwaka huu nitakufanyia kazi. Mwaka huu nitakutumikia Bwana. Baba, nataka kuwa katika kazi yako. Baba, nataka unitumie kile ambacho ni chetu kikarejeshwe kwa ajili yangu, kwa ajili ya vizazi, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mji, kwa ajili ya kijiji, kwa ajili ya nchi, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Bwana, hatutanyamaza, hatutaachilia adui kukamata mali yetu, hatutaachilia adui kushika kilicho chetu. In the name of Jesus. Twakupa sifa Bwana na utukufu. Wewe Ngai mwega, wewe ndũhotagwo na ndũrĩ hĩndĩ ũkahoteka Ngai. Hautaweza shindwa. Wewe utashindana kila siku. Wewe ni Baba wetu, wewe ni Bwana wenye nguvu na mamlaka. In the mighty name of Jesus.
Ũtũũrĩte arĩ we njĩra na ũtheri na ũhoro ũrĩa wa ma Mwathani.
Hey, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe.
Witũ Mwathani, tiga nĩwe Ngai tũngĩrĩ tiga nĩwe tũngĩrĩ gũthira Mwathani, tiga nĩwe tũngĩrĩ kũhotwo Ngai.
Hey, tawala watoto wetu Bwana, tawala, tawala, tawala watoto wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala vizazi vyetu Bwana, tawala, tawala, tawala vizazi vyetu Bwana, tawala hivi Bwana, tawala na nchi yetu Bwana, tawala, tawala, tawala na nchi yetu Bwana, tawala hivi, tawala, tawala Bwana, tawala, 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 tawala watoto wetu Bwana, tawala, tawala, tawala watoto wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala watoto wetu Bwana, tawala.
Ũgĩtwarana na ithuĩ, ũkoretwo ũgĩtũrĩithia Mwathani, Mwathani, ũgĩtũgitĩra, ũgĩtuonekanĩra Mwathani, ũkoretwo Mwathani Ngai wa matu-inĩ, Mwathani ũrĩ mwĩhokeku na ũrĩ mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwakwambararia Ngai, nĩtwauga nĩtũgũtwarana nawe Mwathani, nĩtũgũikara tũgũtũra tũkwambararagia Ngai, tũkũnenehagia Mwathani, tugaga ũrĩ mũtheru, ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hinya mwerũ Ngai, ikara ngoro citũ meciria maitũ Ngai, tũhe favor, tũhe gwĩtĩkĩrĩka Ngai, tũhe anointing ya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgitĩra ngatho, tũraigĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Baba, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ wa kũringithanio nawe na gũtirĩ wa Jehova Ngai, ũrĩ Ngai, ũrĩ mwĩhokeku, ũrĩ mũthingu. Jehova Ngai, guoko gwaku kwĩna hinya ti kuonju Mwathani, nĩ gũtũhonokagia Baba thĩinĩ Ngai, na nĩkĩo nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia Ngai, nĩ tondũ nĩ ũratũhonokia Ngai, na nĩ ũrarũgama Ngai twĩ ũgĩtũrũĩrĩra nĩ tondũ ngaro citũ nĩ yaku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
E Bwana, tawala watoto wetu Bwana, tawala. Tawala na kazi zetu Bwana, tawala. Yesu, tawala na kazi zetu Bwana, tawala. Tawala na afya yetu Bwana, tawala. Tawala na afya yetu Bwana, tawala. Tawala wokovu wetu Bwana, tawala. Bwana wetu Bwana, tawala. Tawala imani yetu Bwana, tawala. Tawala, tawala imani yetu Bwana, tawala. Tawala na nchi yetu Bwana, tawala. Tawala na nchi yetu Bwana, tawala. Tawala kanisa lako Bwana, tawala. Bwana, tawala kanisa lako Bwana, tawala. Tawala na kazi zangu Bwana, tawala. Yesu, tawala na kazi zangu Bwana, tawala.
Tawala na nyumba yangu Bwana, tawala. Tawala Yesu, tawala na nyumba yangu Bwana, tawala. Tawala na ndoa yangu Bwana, tawala. Tawala, tawala na ndoa yangu Bwana, tawala. Tawala na nyumba yangu Bwana, tawala. Tawala Yesu, tawala na nyumba yangu Bwana, tawala. Tawala na mali yangu Bwana, tawala. Bwana, tawala na mali yangu Bwana, tawala. Tawala masomo yetu Bwana, tawala. Tawala Bwana, tawala na mo yetu Bwana, tawala. Tawala wokovu wetu Bwana, tawala. Tawala, tawala wokovu wetu Bwana, tawala. Tawala na afya yangu Bwana, tawala. Yesu, tawala na afya yangu Bwana, tawala. Tawala na nchi yetu Bwana, tawala. Tawala, tawala na nchi yetu Bwana, tawala. Asanti Bwana wetu, twakupa sifa. Inua mkono wako juu nikuombee baraka. Baba mtakatifu wa mbinguni, nakuita sababu wewe ni mwema. Wewe Roho Mtakatifu wa Bwana uliyeashiwa sisi utusaidie. Nimekualika tena katika maisha ya kila mmoja wetu, maana tuko tayari kufanyia Mungu wetu kazi, tuko tayari kufanyia Baba wetu kazi, tuko tayari kulinda mali ya Baba wetu, tuko tayari kupigania haki ya Baba wetu, tuko tayari kunyakua mali iliyochukuliwa na maadui katika jina la Yesu. Tuko tayari kupigania watoto wetu. Bwana, tutaingia katika maeneo ya hatari tukapigane, maana wewe hautatuasha. Tutakuwa na nguvu na uwezo wako. Utuongoze katika vita, utuongoze katika maombezi. Roho wa Bwana usituachilie. Hatutataka watoto wetu wakaingizwa katika maisha ya bure, maisha ya kuangamizwa, maisha ya kujiharibu katika jina la Yesu. Vikundi visivyo vizuri vya kina Mungiki na kuua damu na kumwaga damu na kufanya uharibifu, tunafunga mawazo kama hayo katika jina la Yesu. Bwana, tumeona pombe iliyokuwa ikiharibu watu ilipofungwa hapa nchini, wengine wakaifungua. Mawazo kama hayo tunaikataa katika jina takatifu la Yesu. Bwana, tuliona uharibifu wa mali, watu wakifukuzwa kwao, watu wakiuawa kule Rift Valley. Tunakataa mawazo kama hayo katika jina la Yesu. Tumeona watu wakiingilia makanisa kusema injili haitahubiriwa. Mawazo kama hayo Bwana tunayakataa katika jina la Yesu. Bwana, tumeona watoto wetu wakilemewa na kwenda shule kwa ajili ya ukosefu wa karo. Tunakataa Bwana roho ya kutawanya mali ya nchi. Kenya imebarikiwa, watoto wanaweza soma bila kuharakishwa, bila kunyimwa haki hiyo. Mawazo kama yale Bwana ya kufinya watoto wetu, ya kuwafungia milango ya shule, tunaikataa katika jina la Yesu. Bwana, tumekataa kufinywa, tumekataa Bwana kufinywa. Kenya umetupatia bure, umetupatia kila kitu. Baba, tunaomba kila mtu afurahie akiwa nchi uliyotupatia huru katika jina la Yesu. Tunakataa Bwana watu kugandamizwa, wale wanaoajiriwa tumekataa wanyanyaswe. Tunaomba Baba uwapiganie, wapate haki yao, wapate mshahara uliolingana na jasho yao katika jina la Yesu. Wale wako na mawazo ya kutawanya mali, ya kuharibu mali, Baba, hao tunaondoa mamlakani katika jina la Yesu. Mababa, tunainua wale ambao wako na moyo kama wako, wale ambao watalinda mali ya nchi, wale ambao watatetea Injili, wale ambao watapigana na maovu katika nchi ya Kenya katika jina la Yesu. Kuna watoto wanatekwa nyara, wengine wanarudi wakiwa hai, wengine wanauawa. Baba, kila mtu angetaka kuona mtoto wake akiishi vizuri, angetaka kuona watoto wake wamenawiri, wanafanya kazi nzuri. Tumekataa Baba hiyo roho ya kuua watoto na kuwafunja katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, tunaomba kanisa isitumiwe Kama mlango wa kufanya maovu. Tunaomba kanisa Bwana itumike kama taa ya kumulikia Kenya, ya kumulikia nchi ya Kenya, kumulikia dunia mzima, kutangaza ukweli katika jina la Yesu. Mambo ya hongo Bwana kupitia kanisani tumekataa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Baba, naombea kanisa hii Sukuroi Bwana, tuna mzigo katika mabega yetu ya kujenga sehemu ya kuombea. Bwana, uwezo mwingi hatuna, lakini tunaomba nguvu yako itujilie. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atujilie, atujaze Bwana, tupate nguvu ya kufanya kazi na uwepesi wetu, tufanye kazi nzuri itakayokupendeza Bwana. Tutumie sisi wadhaifu, tutumie sisi tusio na muda utajiri mwingi, tufanye hii kazi nzuri katika jina la Yesu. Tunaomba kanisa hii Baba tuijenge, tukubalie Baba tuikaifanyie kazi nzuri, ikamalizike Bwana, tukapate mahali pa kuabudia paliyopanuka katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba tutumie sisi na utumie wengine walio karibu na mbali kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naombea kama kuna mmoja katikati yetu ambaye anaumia kwa mwili wake, Yesu, naita wokovu, naita Baba uponyaji kutoka mwili wa Yesu, ukamwagike na ukamtilie mtoto wako hapa kapone katika jina la Yesu. Naomba yote ambaye anapitia katika jangwa, Baba, mtumie wingu la kivuli, asichomwe na jua la jangwa, lakini mfanyie njia jangwani, mfanyie maji mazuri jangwani, mpatie Baba dhahabu na fedha jangwani, mpatie chakula cha kutoka jangwani, mpatie Baba ulinzi katika jina la Yesu. Linda familia hizi zote Baba. Baba, kila mmoja ako na mahitaji yake mwaka huu. Naomba yote ukampatie nguvu ya kufanya, nguvu ya kutimiza na nguvu ya kupata, nguvu ya kusema asante. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen.
And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.